Ya NLS 254 ya nyuma ya kamera hapa ni Director Resa, na siku ya leo tuko na ma-artists wa Bondeni ambao wameamua kufanya hii kazi hapa. Tunaona wameweza kupiga moja safi ya June 25th ambao tutakuwa tunawakumbuka wale ambao ni mashujaa ambao waliweza kutokea katika June 25th na wakaweza kuandamana. Mwanzo kabisa ningependa tu tusikie katika mmoja wao hapa hivi ambao ameweza kuchora, atuelezee walikuwa na fikra gani hadi wakaamua kuchora hivi na ni message gani ambao wanaweza kuwapatia wananchi.
Hii message vile unaona tu hivi vile iko. Ukiangalia tu vizuri kama ni Mkenya wa kawaida, kama wewe ni youth kama mimi, hii ni message. Ukiangalia hapo kuanzia kwa June, tulikuwa na close kuanzia kwa J to U. Tulikuwa na close. Akaanza kujiseparate na sisi. In a few, ikaenda month, ikaenda some few, ikakuja akaseparate tena zaidi na sisi, ikafikia kwa evilry. Akaanza kuwa na accusements na evilry ikamuingia. On 25th ika happen, kukakuwa na maandamano kiasi ni nini ika happen, tuka lose one of our youths, of which kijana kuuliwa kwa nchi ni kurudisha uchumi nyuma. Alafu akarudi akasend people to hell or heaven. On June 25th ni remembrance ya our fallen soldiers ama our fallen heroes, kuwakumbuka each and every moment, each and every time mtu akipass by hapa anakumbuka kuna someone alidie because of some activities of our countries yenye ilikuwa ina suppose yeye a raise voice ndio isikike.
Okay, na sasa hii message yenyu haswa, kwa kuwa mlifikiria nini mpaka mkaamua kuja kuchora hii hata hapa hivi?
Kuna equality, inequality. Tunadhulumiwa somehow, mavijana wapatui job, hakuna job, hakuna kazi, hakuna hustle. Hustle ziko, ukionekana lazima ukuwe mwizi, ukimake it lazima ukuwe jambazi, vitu kama hizo. So vitu kama hii inatukumbusha tuangalie kwenye tumetoka na place tunaenda ni very very far. So sisi kama communities tukaamua kukama up na hii ikuwe awareness kwa youths na kwa older generation.
Okay, tukiangalia 25th watu wameweza kuandaa maandamano. Unasema vipi kuhusu maandamano ya 25th?
Maandamano yetu sisi kwanza tumeexpose na hii peaceful maandamano ama peaceful demonstration, of which tunatumia art kuandamana. Na hata kama watu wataandamana, wakuwe responsible, wajue kuna watu wako na mali yao, wasiwaibie, wafanye tu responsible, wakuwe responsible kama sisi vile tumekuwa responsible. A peaceful demonstration through art.
Na vipi message kwa magoons ambao wanaweza kutumwa kwenye maandamano?
Magunzi waache ugunzi, waache wakule tu do, lakini waache ugunzi. Kuna vile unaweza survive, si lazima ukuwe gun. Ni kusurvive ni simple, ni wewe mwenyewe accept. In denial ni mbaya, lakini ukisha accept vile situation yako iko, kila kitu vile wewe uko, life inakuwa simple.
Na ungemwambia vipi rais wetu wa Kenya message kutoka kwake, kutoka kwa vijana?
Rais, ujumbe wangu mimi naweza taka tu ajue ground. Ajue ground inabonga aje, asikuwe tu ni msee wa kusikiza ase wa kuku juu. Ajue ground inabonga aje. Isikuwe necessary noise, isikuwe unnecessary noise. Noise zetu ni so necessary, wanafaa kusikiza. Waache hizo unnecessary noise.